Ninasikitika sana na nitumie hadhara hii kusema huu uvumi na taharuki ambayo inazushwa na wananchi ambao sijui lengo lao ni nini, lakini tumeshafahamu kwamba wao wanatokea mlengo upi na wanataka kuharibu na kuonyesha kwamba wananchi hawatawaliki. Sio kwetu Mbulu. Mifano iliyotokea ameitoa mwenyekiti ya uvamizi wa wageni au watu ambao watambuliki wanavamiwa, tumesema huo sio ustaarabu. Tunaomba, tumeona watu ambao hatuwafahamu, hatuwaelewi, tutoe taarifa kwenye uongozi, tupeleke taarifa kwenye kata au mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, wapo watendaji, lakini wapo pia polisi kata ambao wako kwenye maeneo kuhakikisha kwamba usalama wetu uko salama. Niwaombe chonde chonde Wanambulu, tunajitengenezea sifa ambayo ni chafu sana, inaenda kutuharibia wilaya yetu. Hatuna sababu ya kuvamia watu. Tumepokea jana ushuhuda wa watu walikuwa wanatoka wilaya ya Mkalama, wameenda tu kwa shughuli za kijamii, wameenda kwenye sherehe, wakati wa kurudi wamepita shortcut. Si barabara hiyo pia iko kwenye mpango, mheshimiwa mbunge, iko kwenye mpango wa kutengenezwa, kuwekewa lami. Sasa wamepita shortcut ili warudi Arusha, katikati ya njia wakapata bahati mbaya, gari imepata pancha, wameshuka kutafuta msaada. Bahati mbaya wananchi wamesogea pale, oh, wewe nyinyi kina nani, mnatafuta nini? Nyinyi ndio wachukua figo za watu. Kweli sio ustaarabu hata kidogo. Matokeo yake wameumizwa wale watu, lakini pia gari yao waliokuwa wanaitumia kwa usafiri imechomwa moto. Tunahesabikaje au tunaonekanaje mbele ya uso wa dunia, mbele ya uso wa Tanzania, mbele ya mkoa wetu wa Manyara, kwamba Mbulu sisi ndio tunaona kwamba kila mtu ni adui? Hapana. Kwa tunatoa maelekezo kwamba viongozi kuanzia wenye viti wa vijiji, waheshimiwa madiwani, kukaa na kufanya mikutano ya hadhara na kuondoa hii taharuki kwa wananchi, ili tuendelee kukaa kwa amani na kila mtu afanye kazi yake, anayepita apite. Manake hata mimi sasa kama gari ya serikali ikienda sehemu, kuna eneo la Bargish kulitokea tukio, nimekwenda kule na gari ya serikali ina bendera, nimewaambia wananchi, jamani, hebu tulizeni taharuki, tunawafuatilia watu, tumeambiwa ni watumishi, tumekuja kuwaona. Mimi mwenyewe mkuu wa wilaya nikazingirwa. Hii sio sahihi hata kidogo. Hatujafikia hapo. Nchi yetu ni nchi ya amani, na sisi tunatakiwa kuiona amani tulionayo leo kwamba ndio tunu yetu. Tunapoenda kuipoteza amani kwa taharuki zisizokuwa za msingi, tutakaribisha na maadui. Na wapo maadui ambao wana mbinu ya kuhakikisha kwamba amani yetu ya Tanzania inatoweka. Sasa tukiruhusu tu kwa namna hiyo, tayari tumekaribisha adui. Ninawaomba sana sana sana. Tena nashukuru kwamba vyombo vya habari viko hapa. Hebu tuachane na hiyo biashara ya kuvamia watu. Nchi yetu ina uhuru, kila mtu anatembea, anakwenda popote, anafanya lolote bila kuvunja sheria. Kwa hiyo mnapoona kwamba huyu hamuelewi, mchukueni mpeleke kwenye uongozi, atafanyiwa tathmini, atahojiwa, tutapata majibu. Hakuna sababu ya kuchukua sheria mkononi, mnapiga fimbo, mwingine alichomwa mkuki sijui, mnawasha magari ya watu moto. Jamani, gari ni kitu cha thamani sana. Hebu tuangalie na mwenzetu au wenzetu ambao tunawatia hasara hiyo bila sababu. Sasa hivi wale watu, mmoja ni mtumishi, ni nesi wa hospitali ya Tengeru kule Arusha, lakini sasa hivi amelazwa pale Aidom kwa majeruhi aliyoyapata. Tunasomekaje Mbulu? Tunasomekaje Mbulu? Hatujafikia hapo, si ndio ndugu zangu? Basi kwa mkutano huu ninawaomba salamu hizo zifike. Tuache taharuki, tuendelee kufanya kazi. Lakini tumesema masuala ya usalama ni kila mtu ahakikisha anamlinda mwenzie na kumchunga mwenzie. Tuwe pia na tahadhari kwa ajili ya watoto wetu. Tunasikia taarifa watoto watoto. Basi watoto wetu wanapokwenda shule waende kwa makundi, lakini pia na wazazi wawasindikize. Kusindikiza huko sio kwamba ndio sababu ya kuleta taharuki, hapana. Ni kuhakikisha kwamba watoto wako salama, na mtoto wa mwenzio ni mtoto wako pia, si ndio jamani eh? Kwa hiyo Wanabashei, pamoja na kwamba nimekuja kwa ajili ya kushuhudia hili la kupokea mabomba, Ninaomba pia niwaambie hilo ili mlifanyie kazi na mkawe mabalozi. Na mikutano nitaendelea kupita kila mahali kuzungumzia hili swala la usalama ndani ya wilaya yetu na kuondoa taharuki. Kwa na viongozi ngazi zote, viongozi ngazi ya chama, tunaomba kwa pamoja tulizungumze hili jambo, twende tukaondoe huu uharibifu unaokwenda kutuharibia wilaya yetu.
Iko salama. Kamati ya ulinzi na usalama iko hapa. Hakuna aliyetekwa, hakuna aliyeibiwa, hakuna mtoto aliyenyanyaswa, hakuna mtu aliyenyanyaswa. Ombi langu kila mmoja mwambie ndugu yake, hebu tutulie, hakuna shida kabisa, maisha yetu yaende kama kawaida. Mbulu hakuna mtu yoyote ambaye mpaka sasa ameripotiwa kuchukuliwa au kufanya jambo lolote. Wananchi tutulie, tukae tukiwa salama. Na kwa sababu saa hizi tunafanya kazi ya maendeleo kama haya, hakuna sababu tena kuleta taharuki, hakuna sababu ya kupigana, hakuna sababu ya kugombana, kwa sababu tuko salama na rais wetu na vyombo vyake viko salama. Watendaji vijiji mupo, vitongoji mupo, wenye viti vijiji mupo, madiwani tupo. Naombeni tuwaambie wananchi wazidi kukaa salama. Hali ya Mbulu mbona iko salama? Heta gasi dero rio, heta ta dero karbiri ka ala gamila hayo mila nase ado simawe ado sika tlab kama irange airange dege. Unajua mkuu wa wilaya, kwenye lugha yetu ya Kiiraki kuna amri za Kiiraki pia ambazo zinafanana na zile za Mungu. Alamto rio wanasemaje?
Ndio.
Hedoe mugasa alamto, yani usiue, na inasema kabisa lo gatlab la kalama rio irange gatlab la kalama kan burusema burutla wala ala hayo mila.
Ndio.
Tena jana, mheshimiwa mkuu, tena wale watu ni wa kwetu. Kidarafa pale ni Mbulu wala sio Singida, na wametoka sherehe Kidarafa Karamilalo. Haya, akitokea mtoto wako anatoka kule Dodoma anakuja kukusalimia, ana gari lake, mpaka unajua kweli hasa, mpaka si muulizane, hakuna sababu ya kupigana. Haya kwenye vyombo vya habari ni huko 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 mbali. Sasa kwetu bado huko tuna shida gani? Msidanganyike, hakuna kilichotokea kibaya na hakuna kibaya. Sisi tuko vizuri. Au uongo jamani? Tuko vizuri. Kwa hiyo nawaomba kila atakayefanya jambo baya sheria itamfuata. Sasa kwa nini sheria ikufuata wakati leo huna ambacho umefanyiwa kibaya? Mama Samia anatulinda. Wanaosema hivi, kama kuna mtu mpinzani anasema jambo fulani, hebu litafakari. Usichukue hatua ambayo sio nzuri. Sisi tuko salama, mambo yako salama, Mbulu iko salama. Wawakilishi wenu tupo. Hakuna jambo ambalo limeenda vibaya. Kama limeenda vibaya, kama unaona jambo fulani linaenda vibaya, taarifa toa. Polisi wapo, mtendaji wa kijiji yupo. Kuna shida? Shidero. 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 Ala saimi skaya shida kaya. Wameelewa. Kama mtu anatoa swali aulize tu. Usidanganyike. Mwingine anasema amechukuliwa mtu huku, mwingine huku. Uongo kweli kweli. Hakuna hata mtu mmoja. Watoto jamani, msiwape shida. Watoto nao wanaogopa sasa kwenda shule. Zamani kulikuwa na mtu mmoja tuliambiwaga Mau Mau. Mau Mau tukaje lori. Ile kwa sababu tumeona tembea tembea si watundu watundu kama flate, tukaambiwa Mau Mau de tumarua. Sasa Mau Mau jamani, dero dero. Tuna simu, tuna mawasiliano kila mahali. Gijire mkaanza gichiro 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 mwe kana mele kida ta. Gara gichiro gichiro ta mlo ana gichiro gichiro gichiro. Ame gichiro dero gara. Gami ka gam na se do simma. Khamawa la kala morio. Taka ye koko adori koko kler koko koko ma kha kha do simma wa orio. Lam simma wa lam usmo kororo ti la kala morio. Ari firmana. Afirmana. Afirmana. Oro gari furani